Sasa Omera mimi aliambia wewe gari yako iko na shida kubwa sana winjo. Tukiangalia hapa kwa chassis imekatika. Imeenda ikasikana na injector ya kuingiza engine oil kwa carburetor winjo. Sasa hii inamaanisha itaenda ishikane na exhaust alafu engine inok dongi. Sasa hata side mirror yako naona itabidi turekebishe. Donge Omera, ongeza mi kitu kidogo, ongeza mi kitu kidogo donge, ongeza bwana. Habari yako madam, good morning. Sasa nilikuwa nakwambia mago wako itabidi ukuje next week kwa sababu ile material tulikuwa tunatumia inatoka Thailand. Na nilikuwa nimetoka kuongea na watu wa customs wakasema itakuja by Friday. Alafu Wednesday nafaa kukimbia mataga ya ule Nigeria alikufa Mr. Ibu. Sawa nitafute Tuesday hivi zitakuwa ready. Sawa? Bye. Sasa semeji, nilikuwa nimekuita hapa kwa minajili ya kukwambia unajua hizo mahogany zinatoka Kongo na sikuwa nataka tu kukuhamakia tu fua. Sasa nilikuwa nataka unipatie deposit ya kama shilingi 30,000 ndiposa nipate pesa kitoko ya kulipa wale watu. Unajua pia nafaa kulipia material. Unajua si vizuri nikutengenezee kiti na material ya curtain ama bed sheets. Unataka kitu mzuri handi. Sasa itabidi uniwekee hiyo shilingi 30,000 alafu hiyo 80,000 itakuwa imebaki utanitumia kwa M-Pesa. Ni sawa?